Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahi alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Imamu Ali bin Abi Talib Asadullahi al-Ghalib Amirul Mu'minin Imamul Mashariq wal Magharib Imamul Alamin Imamul Muttaqin. Madha yaqul? Anasema nini Imamu Ali bin Abi Talib? Anasema alhasidu, mtu muhusudu, yudhihiru wuddahu fi aqwalihi, anadhihirisha mapenzi yake kwa mwenzie kupitia matamshi yake, kupitia mazungumzo yake. Huyo ndio hasidi alivyo. Narudia tena ndugu Waislamu, huenda hamjanisikia vizuri. Hasidi siku zote, alhasidu yudhihiru wuddahu fi aqwalihi, muhusudu siku zote anadhihirisha mapenzi kwa yule mwenzie ambaye anamfanyia husda kupitia nini? Kupitia matamshi yake, kupitia mazungumzo yake. Hasidi siku zote mazungumzo yake ni matamu. Hasidi siku zote mazungumzo yake ni matamu, hasidi huyo. Lakini si hivyo tu, Ali bin Abi Talib anasemaje? Anasema wayukhfi bughdhahu fi af'alihi. Aha, hasidi siku zote anaficha chuki yake, anaificha kupitia nini? Kupitia vitendo vyake. Umkuti hasidi hata siku moja akakufanyia vitendo vichafu, hata mara moja. Mtu mwenye kukuhusudu hata mara moja humpati akakufanyia vitendo vichafu live live, ikawa unajua anakufanyia vitendo vichafu, anakuja anakufanyia live hivi. Hapana, hapana. Hasidi anakuja kwako kudhihirisha upendo kupitia maneno yake, lakini vitendo vyake anafanya nini? Anavificha, hauvioni. Chuki anaificha katika moyo wake. Yukhfi bughdhahu, anaficha chuki yake, fi afaalihi, kupitia vitendo vyake. Huyo ndio hasidi. Falahu ismu sadiqi, hasidi siku zote ndugu Waislamu ana jina la rafiki mzuri. Lakini si hivyo tu, wasifatul aduwi, hasidi ana sifa ya uadui. Shekhe, hasidi ni adui yako, ndio sifa yake hiyo. Taban, hasidi sifa yake ni adui, lakini jina lake ni nani? Jina lake ni rafiki mwema, rafiki mzuri. Umekaa naye anakushauri ushauri mzuri, mwenyewe unadhania ni ushauri mzuri, kumbe ni vitendo vya chuki vimejificha vile. Anadhihirisha upendo kwako, kuja kukupitisha njia ambayo sio nzuri, kwa sababu kitu ambacho umekipata yeye hapendi uwe nacho, anataka kiondoke. Kwa hiyo anafanya vitendo kisirisiri kuja kukiondoa kitu ambacho umekipata. Huyo ndio hasidi. Ndugu Waislamu, hasidi ndio yuko hivi, maneno mazuri mtaani mnapoishi, majirani hapo, miongoni mwa jirani, mashaallah, mtoto wake amesoma vizuri, mtoto wake amejikinga vizuri na mambo mabaya, mpaka amefika chuo kikuu, mpaka anasoma digrii huko, yupo chuo kikuu anasoma. Lakini watoto wa majirani wengine hawajafika huko. Kwa sababu gani? Waliiangalia dunia sana, wakaishia katikati katika masomo yao. Baadhi ya wazazi wanaingia husda, kumfanyia husda yule mzazi ambaye mtoto wake kafika chuo. Kwa nini mwanaye amefika? Kwa nini mwanangu hajafika? Akija kwako anakuja kwa maneno mazuri, kwa kucheka na kutabasamu. Huo ndio hasidi.
Lakini kumbe anakuja kukushauri ushauri ambao ni mbovu, ili mradi ampoteze mwanao. Hasidi siku zote, ewe kijana na ewe binti ambaye umesoma vizuri, una elimu yako, anakuja kukushawishi ili mradi uingie katika mambo ya kidunia na uharibu masomo yako. Huyo ndio hasidi. Ni vitendo hivyo anavificha nyuma nyuma, ni mipango hiyo anaipanga kukuharibia wewe maisha yako. Huyo ndio hasidi. Alhasidu, hasidi yudhihiru wuddahu fi aqwalihi, anadhihirisha mapenzi yake katika matamshi yake na maneno yake. Huyo ndio hasidi. Kuweni makini sana na mahasidi kama hawa. Alafu hebu tuelewe kuhusudu ni nini, hasidi, husda ni nini? Tuelewe husda ni nini. Anasema husda, anasema alhasadu huwa atamanni zawal neema lghair. Hiyo ndiyo husda, kutamani kuondoka neema ya mwenzio. Mwenzio kapata kitu, kapata riziki, unachukia, unatamani iondoke ile riziki. Mwenzio kapata riziki, kapata kitu chochote kile, unatamani iondoke. Kwa nini amesoma mpaka kule? Kwa nini kapata vile? Kwa nini mimi sina? Huyo ndio hasidi, anavyokuhusudu, anavyokula kitaratibu taratibu, hali ya kuwa ujijui. Mashaallah, tena mpaka na wewe unafika kipindi unampenda, unamtolea siri zako. Unamwambia bwana, mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi. Anachukua, anaenda anafanyia kazi, anakumaliza. Unajikuta mambo yako hayaendi vizuri, kumbe miongoni mwa ndugu zako tena ndugu Waislamu, ndugu hao hao ndugu zako ndio wanakuhusudu, hao hao majirani wako ndio wanakuhusudu, hao hao rafiki zako wa karibu ndio wanakuhusudu, ndio watu wabaya. Shekhe, nisikilize vizuri ndugu Muislamu, ni bora adui ambaye unamjua kuliko adui ambaye humjui, ni rafiki yako kipenzi, upo naye karibu. Huyo ni adui hatari sana. Ni bora adui ambaye unamjua, tena adui ambaye unamjua mpende, huenda baadaye akaondoka kwenye uadui akaja akawa ni rafiki yako mzuri, kuliko rafiki yako kipenzi baadaye atakuja atakuwa adui mzito kwako. Kwa hivyo hata ukiwapenda hawa marafiki wapende kidogo, sio kila kitu tu unamwagia, kila kitu unamwagia. Katika maisha ambayo tunaishi, usijiruhusu wewe mwanadamu ukajiachia kwa kila mtu, ukajidhihirisha kwa kila mtu. Wewe ni nani? Uko vipi? Madhaifu yako yako wapi? Umekosea sana, umekosea sana. Na siku zote pia katika maisha usiishi kwa vile watu wanavyotaka, ishi kwa vile wewe unavyotaka kisheria ya dini. Unataka uishi wewe kisheria ya dini, ishi hivyo. Usiogope maneno ya watu, usiogope kabisa. Ishi vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo ya Uislamu wako. Kwa hivyo huyo ndio hasidi, ndugu Waislamu. Lakini sasa kuna nukta muhimu, tusikilizane ndugu Waislamu, tusikilizane vizuri. Katika hii husda ambayo tupo nayo, kuna wakati mu'min unakuwa na husda, lakini sio husda ambayo inakusudiwa. Kuna wakati unamuona mwenzio amepata kitu, shetani anakuja kukushawishi uumie na uchukie kwa nini amekipata. Lakini wakati huo huo imekujia chuki katika moyo wako kwamba kwa nini kapata kitu kile, kwa nini katika masomo yangu yeye ndo kashika nafasi ya kwanza. Lakini hapo hapo alafu unamuombea kheri, alafu unamlani shetani asikudhuru na hiyo husda. Hiyo sio husda, hiyo sio hasad, ni shetani huyo anacheza na nafsi yako. Kwa hivyo umejihisi maumivu fulani, kwa nini kapata kitu fulani, kwa nini ana maisha mazuri? Lakini wakati huo huo unaambia, Mwenyezi Mungu mjalie awe na maisha mazuri zaidi, mjalie apate mambo ya kheri zaidi. Lakini pia unahangaika na wewe ufike kama alivyofika yeye, upate kama alivyopata yeye. Hiyo sio husda. Ukiwa ukijua huyo ni shetani anakuchezea. Husda ni ile ya kwamba umemwona mwenzio kapata kitu, unachukia, alafu una mlaani, tuseme unatoa maneno mabaya juu yake, kile kitu kiondoke kwake, kile kitu kisiwepo. Hiyo ndiyo husda, ndugu Waislamu. Kwa hiyo tuweni makini sana na vitu hivi. Kuna wakati sheitani anakuja kutuchezea pasi na sisi wenyewe kujitambua, alafu ukafanya husda hali ya kuwa hata hujui kama unafanya husda. Tuweni makini sana.
Walhamdulillahi rabbil alamin.